Zipo nguzo kuu tano za udereva wa kujihami. Mtazamaji, ni muhimu kabisa wewe ukiwa kama dereva ama mtumiaji wa barabara kuzifahamu vizuri kabisa nguzo kuu tano za udereva wa kujihami ili ziweze kukufaa muda wote unaotumia barabara. Nguzo hizi kuu tano, ya kwanza ni kuangalia, ya pili ni kutambua, ya tatu ni kutabiri, ya nne ni kuamua na ya tano ni kutekeleza. Ninapoongelea nguzo ya kwanza ambayo ni kuangalia, mtazamaji, ni pamoja na kuangalia chombo cha usafiri unachokitumia kwa kukikagua kabla ya kuanza safari, uwapo safarini na baada ya safari. Hii itakusaidia kuweza kuangalia changamoto zilizopo katika gari, hitilafu iliyopo katika chombo chako cha usafiri, lakini pia kuweza kufanya marekebisho kabla haujaingia safarini. Lakini pia kuangalia kuna kusaidia kuweza kuangalia njia unayotumia, mazingira kuzunguka njia unayoitumia, lakini pia kuweza kuangalia na kupeleka tafsiri katika ubongo na kuweza kutambua kile ulichokiangalia. Barabara ina samani mbalimbali ikiwepo alama za barabarani. Hivyo basi unaweza ukatambua kwamba kilichoko mbele yangu ni alama ya barabarani inayoonesha aidha mbele kuna alama inayoonesha shule. Hivyo ni muhimu wewe kama dereva ama mtumiaji yeyote wa barabara kufahamu wazi na kutambua, kutabiri hatari inayoweza kutokea. Nimekwisha kuelezea hatari za aina tofauti tofauti. Hizo sasa wewe baada ya kuona na baada ya kutambua kile ulichokiona, tabiri hatari. Mara nyingi ninapenda kufundisha kwamba muda wote uwapo barabarani usifikiri kwamba ni salama, usitabiri salama. Tabiri hatari kwamba hapa nilipo nimeona alama inayoonesha mbele kuna katizo la watoto wa shule. Tabiri hulka ya watoto wa shule kwamba yawezekana mtoto huyu wa shule akapunguza umakini wakati wa kuvuka barabara. Yawezekana anacheza pembezoni ya barabara akarushia mpira jirani kabisa na barabara au barabarani. Yawezekana akavuka bila tahadhari. Yawezekana akafanya jambo lolote lile ambalo linaweza likahatarisha usalama wake. Utakapotabiri hatari itakupelekea wewe sasa kufanya maamuzi ambayo ni nguzo yetu ya nne, maamuzi yaliyokuwa sahihi. Maamuzi utakayoyachukua barabarani, kama umeamua kusimama, kama umeamua kupunguza mwendokasi wa gari yako, kama umeamua kubadili uelekeo, maamuzi haya sasa yapelekwe katika nguzo kuu ya tano ambayo ni utekelezaji. Kwa hiyo maamuzi yako hayapaswi kuchelewa chelewa wala kuendelea kuyafikiria sana. Maamuzi ambayo umetarajia kuyafanya basi yatekelezwe kwa wakati sahihi, na hii ndio nguzo kuu ya udereva wa kujihami ambayo ni nguzo ya tano. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuona ninapoongelea nguzo kuu za udereva wa kujihami, unaweza kuona kana kwamba ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu, kinachukua hatua mbalimbali. La hasha. Ninapoongelea udereva wa kujihami, tambua kwamba ni hizi nguzo sasa za udereva wa kujihami zinapaswa kufanyika kwa haraka na kwa muda mchache, ipelekwe katika hali ya utekelezaji, na sio kuendelea sasa kuangalia, kutambua, kutabiri, kuamua na kutekeleza kwamba ni vitu ambavyo vitachukua muda mrefu sana. Hapana.
Hivi vitu vyote ama hizi hatua zote tano zinapaswa kufanyika kwa haraka sana ili kuweza kuepuka ama kuzuia ajali za barabarani ambazo ungeweza kusababishiwa na mtumiaji mwingine wa barabara. Hivyo ni muhimu kabisa kuziishi hizi nguzo kuu tano za udereva wa kujihami muda wote unapokuwa safarini. Na si tu madereva wa magari ya abiria, lakini pia madereva wa magari makubwa, magari ya mizigo, dereva wa pikipiki, hali kadhalika hata dereva wa pikipiki ya magurudumu matatu, hata ukiwa mpanda baskeli ni lazima uweze kufahamu hizi nguzo kuu tano za udereva wa kujihami. Kumbuka dereva, hasa dereva wa magari ya abiria, kama nilivyoeleza awali, barabara ina hatari mbalimbali na umebeba roho za watu wengi kabisa kwenye gari, hasa gari la abiria. Hao wote uliowabeba, imani yao ni kuwafikisha sehemu wanayokwenda salama, kwa raha na kwa wakati. Na umebeba watu wa aina mbalimbali, umebeba wataalamu wa aina mbalimbali ambao pesa nyingi imetumika kuwatengeneza wataalamu hawa. Yawezekana umebeba daktari, yawezekana umebeba mwalimu, umebeba viongozi wa serikali. Watu hawa wote wanakutegemea wewe dereva uweze kutumia mbinu mbalimbali za kujihami, uweze kutumia nguzo hizi kuu za udereva wa kujihami kuweza kuwafikisha salama salmin safari wanayoelekea. Lakini pia dereva wa gari ya mizigo, usiseme mimi ni gari langu ni kubwa. Ni kweli gari lako ni kubwa, ni kweli kiushindani gari kubwa ikigongana na mpanda pikipiki au ukimgonga mtembea kwa miguu, ni kweli mtembea kwa miguu ataumia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini je, utapata faida gani? Ni muhimu kabisa kutumia mbinu mbalimbali za kujihami. Ikibidi dereva wa lori, simama kumpisha mtembea kwa miguu apite. Simama kumruhusu mpanda pikipiki apite. Simama, fanya maamuzi, punguza mwendo, kuruhusu mtumiaji mwingine wa barabara aweze kuwa salama unapotumia barabara. Barabara si sehemu ya ushindani, la hasha. Maamuzi yako barabarani ni hatima ya sisi sote tunaotumia barabara. Madereva wote tuzingatie nguzo kuu tano za udereva wa kujihami ili kuweza kuepusha ajali za barabarani. Lakini hata kama italazimika ajali kutokea, basi ajali hii iwe ni ajali yenye kusamehe, ajali ambayo madhara yake basi yawe angalau ni madogo ikilinganishwa na dereva ambaye hajaonesha jitihada yoyote ya kutumia mbinu mbalimbali za kujihami muda wote awapo safarini.